Imetusa mipaka, mambo yamepita, yani yamepita kiwango, haiwezi tena. Yani balaghati sikinu alazma, kisu kimefikia kwenye mfupa. Tumestahimili, kilikuwa kikipita kwenye nyama, sasa kwenye mfupa hakistahimiliki tena. Tuweni lazima tuwe na hazm katika mambo. Harusi yenye wanaume hakuna ruhusa mke wangu kukaa. Ukikaa simwambie una laana, mwambie una talaka. Maanake watu wengine Mungu akulani au mimi simo. Sasa kitambo ya wewe humo, lakini umotele haimaanishi kusema mimi simo kuwa wewe humo. Kuwa wewe humo ni kumwekea tahadi kama hiyo. Mke wangu ukenda ukikaa kwenye harusi, harusi kuna wanaume, akaingia mwanamume, ujue ndio na wewe ukabaki. Akiingia mwanamume mwate atoke. Lakini hata kwambia waliingia kidogo kidogo, walipoona sisi tunkasirika wakatoka. Na nyinyi tokeni. Kwa nini wenye harusi kuwaruhusu kuingia? Wenye harusi wamewaruhusu, na sisi tulokuya kwenye harusi haturuhusu mtu. Wao wameingia. Mimi nilikwenda siku moja kwenye harusi London. Yale niliyoyaeleza hapa na kule niliona. Wakaja watu wenye kusavu wakata chakula Mbaturuki. Wanawake tena wa Kituruki. Tena zibinti. Ha! Jamanini mbona wanasafu tu chakula. Waate wasafu kisha sisi tutaingia. Sema kaambia na kama wao na sisi ha. Kaambia jamanini hii haikubaliani. Kumbe huku pia yako. Mmeambiwa pia huku yako. Kuna harusi. Ndio Mzee Hamid. Sema kweli mimi nakupenda wewe kwa hilo. Huku pia yako kuna hawa watu wenye kupika zakula, wanawake harusi wanaume wataleta wanawake wasafu. Harusi wanawake kutapekwa. Wewe lakini sisi wanaume huwa hatui wakali wakati tukiletea wanawake kusafu. Wenyewe naja nao mimi hao. Lakini ujue na wewe mke wako kule usafiwa na nani? Na nani? Mwanamume baba. Kama wewe ulisafiwa na mwanamke, na yeye atakwenda kusafiwa na mwanamume. Lazima tuwe na ghera. Toka usile. Kataa. Mahala pana munkar khalas, hapakaliki tena. Hapaketiki tena. Mahala wanawake wamejipamba wako waziwazi, la. Mbie jamani haifai. Nakumbuka mimi tulienda mahala, nilialikwa dua. Tumefika kwenye dua, sitosema wapi. Waambia subiri, kuna watu wako saluni. Sasa hao hii ni dua, hii ni harusi. Yaani wanawake hata dua pia lazima ende saluni. Sasa we Mungu, sisi tumeambiwa Mungu apenda aombo akiwa ruba ash'atha akhbara dhi timraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la barra alhajju ash'atha akhbar. Mwenye kwenda hija ni ule ambaye mchafu mchafu, ndo dua yake. Wewe uko hija basi saa zote nachafuka. Hehe. Kule kuchafuka kwako kwa hija ndio alama ya kabuli. Wewe utakula mahala kumvumbi. Haya. Yaani dua na wamekwenda saluni. Hasijui ingekuwa ni harusi wangekwenda mahala gani watu kama hao. Kadhalika kuna mila jamanini ilikuweko kisha ikapotea. Sasa imerudi tena. Mila ya mume akimwingilia mke kutangazwa ubikra. Kuna mila mume amwingilie mke kisha hungojewa, kuna kitu fulani hungojewa, si hiyo kitu gani? Mimi niliwahi kuzungumza kitambo nikasema, wewe ukimwoa mwanamke kwa ajili ya bikra, ile bikra utatengezewa. Wanawake wa mahodari hawa. Kuna ya Kichina siku hizi, utawekewa ya Kichina utatezwa shere. Sisi tumeambiwa tunkahul mar'a li arba'i, mwanamke kawaida ilikuwa huolewa kwa mambo haya ndio yavutiao. Mtume swalla sallam akatuambia fadhfar bidhati, tafuta dini. Lakini ukitafuta damu utapewa ya jogoo waswawe, utapewa ya jogoo baba, useme mashallah ametokwa na damu nyingi miskini, mmemharibu haribu, kumbe ulioharibiwa wewe. Aib.
Salman al-Farisi radhiallahu anhu warda alipooa, unajua tena mabarobaro, jamaa akioa asubuhi mwambia ehe, tupe habari vipi mambo? Si unajua ndo tabia ya mabarobaro haya. Sasa alipotoka asubuhi jamaa wakamuuliza, aha, tupe habari vipi mambo? Akamwambia mawara aljudran yutraku fil judran, haina haja mimi mfanye mambo ndani ya chumba kisha nije nikayazungumza nje. Sasa leo baadhi ya familia haina haya, mwanamke na mwanamume wamekudirikana miskini, wakazimana taa, kukafungwa na milango, kisha ati kuna kitambara, hey, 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 sherekeani. Ha, nyi mna akili kweli? Nyi mna haya? Mila gani hii? Desturi gani hizi? Huku ni kufedheheshana, huku ni kuazirishana. Haifai mtu kufanya jambo la tendo la ndoa ndani akalizungumza nje. Mtume swalla sallam amehesabu ni kama mfano wa shetani hustarehe na shetani barabarani. Yaani watu hufanya ndani kisha wakitoka nje wakaeleza siri. Wewe hutoa na ati ituzwe. Hiyo si ituzwe, hiyo itukanwe. Hiyo mila ipigwe haifai jamanini. Hakuna kungojea jawabu, kwani kuna swala limeulizwa? Mwambie jamanini, mimi mmemkubali binti yenu kwa hali nitakao kwenda kupata. Mmempata ni bikra mara tatu, ni triple bikra, ni double bikra, hana bikra, non bikra, mimi nishakubali. Si umeshakusa? Ngoja, msikitini ulisemaje? Ulipoozeshwa ulisemaje? Au uliweka sharti kabiltu ikiwa ni bikra? Kabla hujasema hapa kabiltu, kubali. Utakavyokwenda kudirika huko ni hayo hayo, hatuyayui sisi. Lakini wewe hapa msikitini tu kabiltu, tena kwa sauti ya kishujaa wengine, nimekubali kumuoa. Mbona kisha kukulewa wataka mpaka ukahakikishe mwanzo? La. Kwa hiyo hii ni mila pia ni lazima. Kadhalika kuna mila, baadhi ya wanaume husimama kwenye mlango ati huingii mpaka utoe funguo. Mwambie basi ndao zangu. Jamani, kuna senti nyingine si utukua za haramu. Kuna senti nyingine sisi hutukua huona ni mambo tu ijiendea ni haramu. Sasa wewe mke wangu mimi siwezi kuingia mpaka nikupewe senti. Mimi nimetoa mahari kule na wewe nikupe nini sasa wewe? Akitaka mwambie la, kama mataka mpaka senti atakuja nifuate yeye, mimi ndao zangu. Mimi kwangu naje bure, kama kwake mpaka kuingia kwa senti. Si umeshamuoa? Basi ndo zako. Lakini sasa pale akili haziko, uko tayari kutoa chochote. Lakini yule atakao, na wewe usisaidie, hunu munkar, hunu ni munkar. Kwanza kwa nini mlangoni kwa mke wangu asimame mwanamume mwingine? Na saa nyingine utapata ni ajnabi. Best player, best man. Jamanini, best man ndo naye msikitini. Kwa mkeo hakuna best man, hakuna kabisa, hakuna best man kuwa ni wewe wewe. Wewe ndo best man. Yahi, mila gani hii? Mtu kutukua wanaume si maharimu ya mkeo, waje wakae na mkeo, wapige picha na mkeo. Akhi, wallahi yaliza haya mambo. Lakini namalizia, makosa si kwa mabwana harusi peke yao, ni kwa wazazi wa bibi harusi. Kama wewe hutaki mtoto wako afanyiwe hayo, hawafanyi, mwambie sitaki. Na ukifanya msinitambue mimi kama ni baba mkwe, na wewe usinitambue kama mimi babako. Atafanya? Atafanya? Ukiwa mkweli, ukiwa serious. Lakini wewe shauri yao, kwani watoto wadogo? Na wewe kwani wewe uliambiwa muozeshe mwenye dini. Hoyo dini wapi? Hoyo leo ikiwa amekwenda holi akatezana yeye na mabestimeni, kesho atamtukua mkewe klabu, waende wakateze. Hawana tena. Pia ikiwa awalul wahla, mwanzo wa jambo, from the beginning, wao mkewe hana ghera, aweza kuteza na yoyote. Makosa.